Unaitwa nani?
Naitwa Upendo wa Bwana, naishi hapa Roho ya Elia aliyetuma wote. Nimelima eka 3 tu na
Ehe. Unaitwa nani?
Upendo wa Bwana,
Ehe, uko katika kijiji gani?
kijiji cha Igingilani,
Ndio. Mkoa gani?
wa Iringa.
Mkoa wa Iringa.
Ndio
Hebu niambie, umelima eka ngapi?
nimelima eka 3, eka 2 mahindi, eka 1 alizeti.
Eka 3. Ehe. Ndio. Umelima mwenyewe?
Eka 1 amenilimia mtoto wangu ambaye yupo shule, alienda kwa mtu kuamrisha ng'ombe, akamsaidia, akasema basi sasa ngoja anilimie.
Ndio.
Nyingine hii nimekomolea tu kupitia mkono wangu.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Ehe. Ambapo mahindi sasa hivi yana muda gani?
Haya ya kama tuseme hivi tumeanzia mwezi huu wa kwanza kulima na mvua ndio zilipoanza kushuka.
Unatarajia kuvuna kiasi gani?
Kama Mungu akinijalia naweza nikavuna hata, kwa sababu alizeti kama ni eka 1 huwa navuna gunia 3. Kwa sababu mwaka huu imevuruga, siwezi kutarajia kama tutakuwa na mavuno mengi kwa sababu mahindi mengi yamedidimia. Kwa sababu situmii mbolea, nalima tu kwa kutumia hivi hivi.
Kwa neno la Mungu.
Hivi hivi tu nalima kwa hivi hivi tu.
Ndio.
Situmii mbolea yoyote, nikupalia tu kwa mkono wangu peke yangu bila wala mtu kuweka, ni mimi mwenyewe tu. Kupitia yeye Mungu alivyo nipa nguvu zake.
Una maeneo mengine ambayo unaweza ukalima?
Maeneo mengine ninayo, lakini nimeweza kushindwa kuto kulima upaliaji, niko peke yangu, hakuna mtu wa kunisaidia. Sababu hata nyumba nilionayo nimesaidiwa tu na mzazi wangu, hakuna mtu yoyote, kwa sababu mwenzangu alilala, nipo peke yangu. Na ni kweli nilivyofika kanisani wakasema, jamani, mvua za kwanza msisubiri zile za zamani. Mvua sasa hivi Mungu akiteremsha ni mvua hiyo hiyo na ndiyo yenye mafuta. Na ndipo ilipoteremka hiyo tarehe 9 nikaanza kukomolea hapa uwanjani Mlima wa Moto. Na ndipo haya ndio yalivyo ya mwaka ule wa kwanza.
Haya mahindi ambayo umelima, unatarajia pia kuja kuuza baadaye au itakuwaje?
Mahindi hayo nitakapopata kipato nitakachopata kwa Mungu, huwa natarajia kuuza alizeti kwa kupitia tena kuongeza Mlima wa Moto mwingine. Na mahindi kama nikipata zaidi, lazima mengine nitoe kwa Mungu na mengine yanisaidie tena kuuza kwa kupitia kulipia watoto shuleni.
Mwaka jana ulilima?
Nililima na nililima vizuri sana.
Ehe.
Na nikapata hizo gunia 2.5 nikakata nikapeleka kanisani.
Ndio.
Ndio.
Na uliuza?
Kuuza niliwauzia wawili kwa sababu nilikuwa na deni, walikuwa wananisaidia kuvuna. Ikabidi yale mahindi niyachukue niwapatie wenzangu waliyesema sina kitu, niwapatie walionisaidia kuvuna. Na nakuwa kama niliuza. Na alizeti niliuza gunia 2, zingine nikapeleka kanisani, zingine nikalipia watoto na kununulia nguo za shule.
Na chakula bado unacho cha kutosha
Ninacho gunia 1 tu limebaki.
ambalo kwa ajili ya kipindi hiki cha kusubiria mavuno.
Ndio.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Ehe, una yapi sasa kuambia wengine ambao bado hawajaanza kulima na kulishika neno na kulitenda neno tulioagizwa la kulima?
Kwa sababu kila mmoja anavyojiuliza, nikamwambia kulima Mungu hajasema kumeisha, inabidi tuendelee kulima. Kiasi unachotegemea wewe kukilima, uendelee kukilima na kukiboresha na kumshukuru Mungu. Tusiweze kushindwa, lazima Tusonge mbele, tusirudi nyuma.
Kuendelea kulima.
Lazima ulime na tuta la viazi hata mawili matatu, kwa kupitia unaweza ukachimbua ukawapa watoto wakala.
Na wewe na viazi umelima?
Nimelima matuta matano.
Matuta matano.
Mkono wangu huu.
Wewe mwenyewe ili upate chakula.
Huu.
Okay, sio vya kuuza.
Aha, nalima vyakula tu na watoto.
Na kwa ardhi hapa inafaa kwa kilimo cha viazi?
Vibaya vikubwa.
Ehe. Sasa kwa nini hujalima?
Nimelima pale ninapoweza kwa sababu palizi imenibana.
Ehe. Kwa hiyo sasa hivi uko kwenye palizi.
Niko kwenye palizi, hata hivi nimetoka kwenye palizi.
Okay. Hiyo ni mboga gani unachuma?
Mchicha
Ehe.
na nyama boga
Kwa ajili ya kula tu wewe na familia.
kula na familia. Na mtu yoyote akipita akihitaji namwambia chuma ukashiriki na wewe.
Ehe, una yapi ya kumwambia sasa Mpaka Mafuta kwa ufunuo, kwa ufahamu ambao umeupata, neno la Mungu unalopokea kila siku?
Mimi namshukuru Mungu tu kwa Mpaka Mafuta kwa kweli. Vingi tumepokea kupitia kwake. Kila kishaenda koani lazima tumchangie nauli ya kufikia kwa Mpaka Mafuta, na sadaka ya Mpaka Mafuta tulikuwa tukitoa. Kienda na mwenzetu Nuru kituo hicho cha Mlima Waono. Tunabarikiwa. Kwa kweli tunabarikiwa. Nisimkufuru Mungu. Tunabarikiwa kwa kupitia Mpaka Mafuta. Kwa neno aliloingiza ndani ya kizazi chake yeye Mungu aliyopo juu ya nchi, yupo mahali hapa na malaika wote wa ulinzi wa hudumu, kila chochote tumepokea mito ya baraka. Na vazi la ushindi umelipokea, neno lake Mungu ambalo halivai mwili la yoyote, ni sisi na Mungu na malaika waliotuweka. Na yeye Mpaka Mafuta yupo pahali hapa na toba ambayo ametupa nitampatia kwa kweli. Nikivuna tu cha kwanza sijamuuzia mtu yoyote, napeleka kanisani, namwambia koani hiki kitu cha Mpaka Mafuta. Ndachukua debe la mahindi ndapeleka kwa Mpaka Mafuta. Kama ndavuna kunde ndapeleka kwa Mpaka Mafuta, kusudi akaniinue zaidi na zaidi, sishindwe tena. Lete nampa, nachukua gunia nampa, mahindi nampa, nakula chochote nitakachookota mimi nampa, takusanya. Simu ushuhuda utakuja na no.
Ehe, na serikali na yenyewe unawaambiaje?
Na serikali pamoja na Magufuli namwambia Bwana Mpaka Mafuta, kwa sababu nimetoa zawadi hii, kwa sababu vingi tumepokea kupitia kwake. Nikifuga kuku zikipona, nachukua kuku mbili nampa, mpelekee Mpaka Mafuta. Kwa sababu sasa hivi nimefuga kuku mbili tu, lakini kwa sababu ya mamwewe na kuna vidudu fulani utitiri ndio umeuaua, lakini vikipona lazima nichukue mbili nipeleke kwa Mpaka Mafuta aweze kupokea kwa kupitia upendo wa Bwana. Kijiji cha Igingilanyi
Imekuwa
imekuwa kwa
kijiji cha Igingilanyi,
Igingilanyi
wilaya ya
ya Iringa
Iringa, vijijini mjini.
vijijini.
Huku ni Iringa vijijini. Sawa sawa. Huu mchicha mwekundu eh?
Sawa sawa.
Umeweka kwa ajili ya mboga. Sawa sawa.
Nimekuona kwa umbali nikakumiza, nikasema koani wangu siku ile alitupeleka kule, sasa alienda moja kwa moja, kwa nini asirudi? Aje tena Tupeleke siwenzie kule. Jamani, aliondoka kigafla. Kwa nini aliondoka ghafla kutuaga siwenzie? Nilikumisi ndugu yangu. Shika neno.
Tena neno.
Hongera.
Namtukuza Mungu Baba.
Aya, mimi ngoja nimefurahi, nimefurahi.
Kwa hiyo umefurahi leo kuniona.
Nimefurahi.
Sasa tunafanya kazi ya Mungu, inabidi ukiambiwa uwepo Gingilanyi unakuwepo, siku nyingine unaenda na kwingine.
Yani nimefurahi. Sawa sawa. Nakushukuru kwani nakushukuru, karibu. Karibu tushiriki chochote.
Yaani mshukuru Mungu Baba, yeye mwenyewe ndiye aliyekuja, yeye ndo anayeishi.
Imekuwa yupo mahali hapa. Yupo mahali hapa. Na ndio anayetulinda. Nguvu zote hizi ametupa yeye mwenyewe.
Ndio.
Hata hiki chochote tunachopokea kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Ndio.
Hata haya malalamiko ya kusema oh mabonde sijui nini, tukasema mabonde ndio alimwambia Mungu kama mtaenda kanisani lazima gharika lishuke, tutamuheshimu tu. Nyinyi mmesema Siloamu wapoje? Sisi sio wabaya. Tukienda tukimwambia baba analalamika huko kupitia hii, atajua yeye, atasema waacha walalamike, watarudi tu kanisani. Lakini Magufuli ametuambia hapa kazi. Kama hamjui kazi, ndio sasa imefika kazi. Mungu ametupa kazi. Maana pale tulikuwa tunalalamika tunashinda bila kazi. Sasa ametuletea kazi tena tunaanza malalamiko. Yani lazima tufanye kwa nguvu zote. Mshukuru Mungu, mvua atupe, itupige, itufanye nini? Si ni nguvu tu. Tupo na yeye. Yupo mahali hapa.
Sasa.
Bado ndogo ndogo. Bado ndogo.
Kwa hiyo mpaka kule kote ni kwako?
Huku juu.
Ndio.
Huku eneo hili hapa. Hili hapa.